Sasa ili kujifukiza lazima tuchague miti ambayo tutaitumia kujifukiza. Na wakati unapambana na korona, usitumie miti ya aina yoyote isipokuwa tumia miti ambayo nitakushauri sasa hivi. Kwa mfano, usitumie mti wa mwarobaini. Kuna watu wamependa sana katikati hapa kutumia mwarobaini, na mimi naomba nirudie, usitumie mwarobaini kwenye kujifukiza. Kama ulitumia zamani, sawa, acha. Madhara yake sio mazuri sana kwenye mwili wako kwa baadaye. Una sumu ambazo hazifai katika mwili wako kwa baadaye, siwezi kuzitamka hapa. Na bahati nzuri mimi nilifanyia research wakati nasoma degree yangu, nafahamu madhara ya mwarobaini. Kwa hiyo haifai sana kuutumia kwenye kufukiza. Sasa miti ambayo inafaa kwenye kufukiza ni ile ambayo inatoa harufu nzuri. Na miti ambayo inatoa harufu nzuri nitaweza kuisema kwa uchache, na niombe hivi, utapokuwa unaisikiliza hii aina ya miti, iweke kwa makini, ikusaidie. Inatosha kwa sababu wengi tunaifahamu. Mti wa kwanza ni mpera. Mpera, tumia majani ya mpera, hata magamba yake na matunda yake unaweza ukachanganya, tumia. Mti wa pili ni miti aina ya limau. Limau, ndimu, mchungwa, tumia majani yake machanga au ya zamani, lakini machanga zaidi yanakuwa mazuri. Tumia kwa faida yako. Mti mwingine ambao unaweza ukautumia ni mti wa mwembe. Majani yake au magome yake changanya, unatumia tu. Mti mwingine ambao unaweza ukautumia ni mti aina ya eucalyptus ambayo tunasema mzambarau. Sorry, eucalyptus ni jina la Kiswahili ya eucalyptus imenitoka kidogo. Mkaratusi, jina ile ilinitoka. Mti wa mkaratusi. Mti wa mkaratusi ni mzuri sana kwenye kufukiza. Lakini mti mwingine ni mti mdogo mdogo unaota polini na mashambani. Ni maarufu sana ule mti ambao watu wanafukuzia umbu majumbani, hasa vijijini. Kwa kilugha ya wenzetu kule kanda ya ziwa wanaitwa kashwagara, na Wajita wanaita omwenyi, na wengine wana jina tofauti tofauti, lakini ni mti ambao ni sio mti mkubwa, ni shrub, kanaota kidogo tu, lakini ni mti ambao ni wa maana sana kwenye kufukiza. Mti mwingine ambao unaweza kuutumia ni mstafeli. Mti wa mstafeli pia unaweza ukautumia majani yake. Utaona kwamba miti hii ni ile yenye harufu nzuri nzuri. Na mti mwingine ni aina ya majani ya mchaichai, pia tumia. Kwa hiyo hii miti yenye harufu nzuri nzuri, ndani yake kuna mafuta mepesi sana, tunaita essential oil. Na haya mafuta mepesi unapoweka kwenye maji ya moto, majani haya au magome haya pamoja na majani yote na miti yote hii unaweza ukaichanganya yote, aina zote ukaweka pamoja, sio shida. Ukipata miwili, ukipata mitatu, ukipata minne, hata mitano yote, hata sita, changanya. Sasa yale mafuta ambayo yanatoka kwenye hii miti, essential oils, ni mepesi sana, na yale yanaingia kwenye mwili wako na yanaingia na sambaa kwenye mapafu vizuri sana na kutoka bila kuleta shida. Bwana Yesu asifiwe. Mungu atupatia uumbaji wa ajabu sana. Ndio maana nakwambia miti mingine ambayo haina harufu harufu iache, kwa sababu inaweza ikakatalia katika mapafu yako ukapata shida. Lakini hii yenye essential oil ina harufu nzuri nzuri, ndiyo inafaa kwenye kufukizia.